Baadhi ya kina mama wajasiriamali wa manispaa ya Mpanda mkoani Katavi wamesema wataendelea kuunga mkono kauli ya Rais John Magufuli ya Tanzania ya viwanda kwa kuboresha bidhaa wanazozalisha ili kuendana na ushindani wa kibiashara uliopo. Akina mama hao ambao wapo katika vikundi vya kina mama wajasiriamali wamesema hayo walipozungumza na TBC. Mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka mkoani Katavi anatuarifu zaidi.
Katika mabanda kadhaa ya maonyesho, akina mama wameonekana kuhamasika katika kuitikia mwito wa Rais juu ya Tanzania viwanda, kama ambavyo mmoja akina mama hawa kutoka manispaa ya Mpanda wanavyoeleza.
Kauli mbiu ya nchi yetu kuwa ya viwanda, kwa kweli tunamshukuru sana Rais kwa sababu kwa hiyo imetupa changamoto kuendelea kuboresha zaidi bidhaa zetu. Yaani imetupelekea tuone namna gani tunaweza tukatoka pale tulipokuwa mpaka kufikia katika hali ile ya uchumi wakati wa viwanda.
Mafanikio ambayo yapo, wanatukopesha. Manispaa inatupa mikopo sehemu kiasi ambayo tunarejesha kwa riba ndogo sana. Kwa hiyo imetusaidia mpaka imetufikisha hapa tulipo. Na sasa hivi tunategemea tena kwamba tukiandika tena ombi la mkopo watatujali. Tunataka tuongezeke zaidi kuliko hapa tulipo, tupande zaidi, ili mwakani kama Mungu anatujalia uzima, tutakaporudi tena turudi na vitu vingine vya tofauti.
Saidi Mandua ni afisa mifugo na mazingira pamoja na afisa kilimo na ufugaji Charles Ngojani wanazungumzia namna vikundi hivyo vinavyoshirikishwa na halmashauri.
Na kila mwaka tumeendelea kufanya vizuri zaidi katika maonyesho haya, na tumeendelea kupata wajasiriamali wateja wengi wa mazao yetu kupitia mpango huu wa kuwaleta wakulima wetu katika maeneo haya, wakulima na wajasiriamali.
Ndio kimeanza, bado hatutaona matokeo yake makubwa, na manispaa yetu haiko nyuma katika swala hili la uanzishaji wa viwanda. Tuna viwanda vingine vya kukamua mbegu za mafuta, na kwa sasa tuna mashine mpya kabisa ambayo inakamua mafuta kwa asilimia zaidi ya 40.
Swala la vifungashio na kuongeza uzalishaji ni moja ya ajenda ya halmashauri kama anavyozungumzia mkurugenzi wa manispaa ya Mpanda Michael Nziungu.
Na tukirudi kule kwa nguvu hiyo hiyo ya wao kuwa vikundi, kwa sababu hivi vikundi vingi tunavikopesha. Kwa hiyo kwa nguvu hiyo hiyo vinaenda kuendelea ili waweze kuzalisha zaidi. Na kama nilivyosema, kwa Tanzania hii ya viwanda, vipo viwanda ambavyo tunasapoti vianze kuzalisha kwa nguvu zote mchele. Vipo viwanda ambavyo tuna support kwa nguvu zote, badala ya kuuza mahindi wauze unga kama tulivyoleta huku. Lakini vipo vikundi ambavyo badala ya kuuza asali kama ilivyo wanaenda kwa pamoja kama kundi. Kwa hiyo kwenye viwanda vyao vile wanatengeneza hivyo. Kwa hiyo tunajua tutafanya vizuri zaidi na ndio lengo letu. Lakini
Adolf Mbata, TBC, Katavi.